Sasa katika uchangiaji ataanza Mheshimiwa Dr. Raphael Chegeni na atafuatiwa na Raphael Chegeni atafuatiwa na Raphael Michael. Mheshimiwa Chegeni, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi hii ya kwanza ya kuchangia katika hotuba ya bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda nikupongeze wewe kwa binafsi kwa sababu sasa hivi dunia yote iko kwenye mtikisiko mkubwa sana wa gonjwa hili la corona au COVID-19. Na kwa kweli kama bunge umeendelea kutuongoza vizuri kiasi cha kwamba tahadhari zote zinaendelea kuchukuliwa, na hii ni mfano mzuri sana kwa bunge letu. Na Mheshimiwa Spika, naomba nikupe pongezi nyingi sana. Mheshimiwa Spika, umekuwa ni mfano mzuri kwa kipindi chote hiki umetuongoza, umesimama imara panapotakiwa kusimama imara, na mimi niseme kwamba wewe pamoja na naibu wako niwatakie kila la heri ili wananchi wa Kongwa na wa Mbeya mjini waweze kuwapatia kura bila matatizo yoyote ile. Mheshimiwa Spika, napenda nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Dr. Hamisi Kigwangalla na naibu wake kwa hotuba nzuri ambayo wameiandaa. Nimefurahishwa na mambo makuu yafuatayo. Kwanza, Mheshimiwa Waziri amekuwa ni muwazi. Amezungumza kuhusu jinsi sekta yake ya utalii ambavyo sasa inapambana na janga hili kubwa la corona. Amesema kabisa kwamba tutarajie mapato sasa kupitia sekta hii yatapunguka asilimia 75. Na ukiangalia kwenye World Economic Outlook wanasema uchumi sasa kwa mwaka 2020 utapungua kwa hasi tatu, asilimia hasi tatu, asilimia tatu, negative 3%. Sasa yote haya lazima tuangalie sisi kama nchi tunatokaje hapa tulipo. Tumemsikia sana Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa mstari wa mbele kutuonyesha Watanzania na kutuondoa hofu wa Tanzania kwamba hii corona ni janga la kidunia. Sisi kama Watanzania hatuna exceptions. Tuchukue tahadhari, lakini tuendelee kupambana na kuchapa kazi. Kwa sababu leo hii corona hii kwa mujibu wa takwimu na matarajio ya kidunia, corona itakwisha mwaka 2021. Kwa hiyo ina maana kwamba it's something to live with now. Hatuwezi kufunga nchi, lazima watu waishi na uchumi usonge mbele. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwa takwimu za kidunia, uchumi utaanza kufufuka tena mwaka 2021. Sasa nini kifanyike? Cha kwanza, Mheshimiwa Spika, sekta hii ya utalii na ukarimu ni moja ya sekta ambazo zimeathirika sana kwa sababu hakuna usafirishaji, hakuna biashara, na hata watu walikuwa wanakuja kufanya utalii hawawezi kuja. Leo hii TANAPA walikuwa wanakusanya kwa siku zaidi ya shilingi milioni 500, wanakusanya chini ya shilingi milioni 10 kwa siku. Uone kwamba sasa tumefika mahali pabaya sana. Lakini pamoja na yote haya, sisi si kisiwa. Lazima tuangalie sasa tunachukua measures za aina gani. Kwanza, lazima kama nchi, sisi ni nchi maskini, tuko kwenye grupu la kuomba msaada. Sisi ni wanachama wa IMF, wanachama wa World Bank, lakini tuna marafiki G20 na Paris Club. Tutumie fursa hii kuweza kuaccess hizo fedha zisaidie kupunguza mdororo wa biashara na uchumi katika nchi yetu. Hatuwezi, Mheshimiwa Spika, tukakaa hivi hivi. Nilitarajia sana na nategemea, nadhani Mheshimiwa Waziri wa Fedha atakuja na mpango mkakati, a comprehensive recovery plan, kwamba Tanzania pamoja na corona tumekumbwa na mafuriko na majanga mengine, yote yanahitaji kuwa supported. Uchumi wetu utakuwa umeyumba sana kwa kipindi hiki, lakini kama nchi hatuwezi kubabaika. Tuondoe hofu wa Tanzania, tuhakikishe tunapambana na vita ambayo tuna marafiki na maadui humo ndani ambao lazima tukabiliane nao vizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, cha msingi tuangalie kwamba tunaomba kusamehewa kulipa au kususpend kulipa malipo yetu ya kila mwaka au ya kila mwezi kwenye taasisi mbalimbali za kidunia.
Kwenye sura ya bajeti kuna kama trilioni 10 ambazo tumepanga kulipa kwa mwaka huu ujao wa fedha. Hii ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo ina maana tukipata fedha kutoka nje itatusaidia kupunguza makali ambayo tunayo kwa sasa hivi. Lakini pili, tuombe benki yetu, Benki Kuu, ijaribu kukaa na mabenki na taasisi zingine za kifedha hapa nchini ili wale wote wameathirika katika sekta zao wasaidiwe namna gani ya kuweza kuendelea kunyanyuka. Tunahitaji tutengeneze uchumi tuweze kupata fedha na kuendesha nchi yetu. Mheshimiwa Spika, lazima tupunguze ukali na mdororo wa kiuchumi. Na hii tunaweza kuipata tu ikiwa tutajipanga vizuri. Katika bajeti hii, Mheshimiwa Spika, lazima tuangalie namna gani sasa sekta ambazo zimeathirika zinasaidiwa. Siamini kwamba kuendelea kukaa hivi hivi bila kufanya mkakati tunaweza kutoka hapa tulipo. Tumeona wenzetu wa Uganda, wa Kenya, Rwanda wamepokea, mwenzao wameshapokea na wengine wamepata fedha. Na sisi tusizubae, tuchangamke. Kwa sababu naamini kwamba mtu anayekudai mtadaiana mbele ya safari. Kwenye shida na dharura, pokea kwanza kilichopo, ili baadaye kwenye kulipa utasema jamaa, sasa tulipe, tulipane kwa kufuata utaratibu wapo. Na hii itatusaidia sisi wa Tanzania tuweze kuongeza fedha kwa kuweza kufufua uchumi wetu na kupigana na janga hili la corona. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ametuonyesha njia. Amekuwa muwazi na amewaambia Watanzania kwamba hofu peke yake ni tatizo. Tuondoe hofu. Leo hii hapa nimeambiwa kuna mbunge mwenzetu anasaidia wabunge wengine kuwapatia dawa ya kusaidia janga la corona. Sasa hii innovation tumesikia Madagascar wana dawa na kadha wa kadha. Tusidharau mambo ambayo tumekuwa nayo miaka nenda rudi. Tumeona kwamba tukiwa tunahangaikia kuleta maventilator kwa ajili ya kusaidia wagonjwa, kumbe maskini pengine hatuhitaji gharama zote hizo. Watu na alternative medicines ambazo zitatusaidia kuweza kutupunguza tatizo hili. Naomba Watanzania turudi kwenye basics. Tufike mahali tusisahau. Na Mheshimiwa Rais amekuwa jemedari mkubwa sana, kwa sababu hakutetereka toka mwanzo. Aliyosema toka mwanzo kuwasimamia ndio hasa nchi wameanza kurudi kule tulikotoka sisi. Na hii unaangalia kabisa kama nchi unaona kwamba tumekuwa na kiongozi ambaye amekuwa na msimamo imara. Amesimama imara na Watanzania tumuunge mkono kwa nguvu zetu zote. Na washangaa wanaobeza na kwenye mitandao. Siri ya uzalendo ni pamoja na kuwa wamoja wakati wa shida. Hatuwezi Watanzania wakati wa shida tunaanza kudharau na kubezana. Tunapunguziana nguvu na morali wa kupigana vita. Kwa Mheshimiwa Spika, kupitia bajeti hii kwa kweli mimi ninaomba sana Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii tuangalie kuna vitu ambavyo ni vya muhimu. Leo hii TANAPA wanahifadhi 4 ambazo zinafanya biashara na zina break even. Zingine 16 ni za kusaidiwa. Lakini kuna kodi wanatozwa. Leo tumeanzisha jeshi usu, Mheshimiwa Spika, linalofanya kazi nzuri sana, limelinda rasilimali zetu vizuri sana, lakini unakuta kwamba hata unapoingiza silaha za jeshi usu wanatozwa kodi. Leo TANAPA wakitoa msaada kwenye CSR, Corporate Social Responsibility, msaada kwa jamii, wanatozwa kodi. Sasa haya yote tunawatendea sio haki. Leo tumewapa jukumu kubwa sana TANAPA, wanahitaji tuwasaidie ili waweze kunyanyuka na waweze kuhifadhi vizuri hifadhi zetu. Sitarajii wa Tanzania tukawa na hifadhi ambazo hazina wanyama, kwa sababu lengo letu sisi tuna faida kubwa kwamba tuna hifadhi wa wanyama kwa maana ya picha, uhifadhi wa uwindaji ambao unaleta faida sana kwa nchi yetu. Na Mheshimiwa Kigwangalla na naibu wako, kwa kweli kwa kipindi hiki mmetendea haki wizara hii ya Maliasili na Utalii. Mnyonge mnyongeni, lakini hawa watu lazima tuwape pongezi. Leo hii Maliasili na Utalii imekuwa ni icon. Ni wizara ambayo inachangia kwa pato letu la taifa asilimia 17.5 na kwa mapato ya fedha za kigeni zaidi ya asilimia 25. Tunategemea kutoka TANAPA, kutoka ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Sasa huyu ni ng'ombe wa maziwa, lazima tumlishe vizuri. Naomba sana tuwasaidie TANAPA, Ngorongoro, TFS na wale wote wanaohusika kuhifadhi mazingira yetu haya na maliasili zetu. Lazima tuwape kila aina msaada. Naomba Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako, ile sheria ambayo inawafanya TANAPA Kuingiza silaha pamoja na vifaa mbalimbali vinavyolinda mali asili yetu viondolewe kodi, ituweze kuwapa TANAPA nafuu ya kuweza kufanya kazi vizuri, pamoja na Ngorongoro na hata TFS. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kengele ya kwanza,
Ya pili.
basi nimalizie Mheshimiwa Spika, binafsi kama muhifadhi umefanya kazi nzuri sana, na nakuomba tumia nafasi yako na kiti chako tuwasaidie hawa watu, na hasa marekebisho ya kisheria ili kusudi waweze kufanya kazi vizuri. Naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Raphael Chegeni. Tunakushukuru sana kwa mchango wako.